Mbili. Kwanza ni mzee wangu kwa sababu amecheza Young Africans miaka ile 70, akiwa kizazi cha pili baada cha baba yangu, na alikuwa ni mpenzi wangu sana kwa sababu nilikuwa baada ya kusikia taarifa yake nikaingia kwenye WhatsApp nikakuta amenitumia message kama wiki 3 mfululizo, na alikuwa anataka kukutana na mimi. Sasa bahati mbaya ilikuwa tumalize tunadhani Ramadhani au Idi hivi, kawa nimeshindwa kuonana, sijui kulikuwa na kitu gani, lakini ilitokea kwamba hatukuweza kukutana, labda kutokana na changamoto za hapa na pale. Lakini namkumbuka zaidi licha kwamba ni msanii, lakini sisi tunamkumbuka kama mchezaji wa Young Africans. Wengi wameandika alikuwa anacheza Yanga, lakini kiukweli alikuwa anacheza Yanga kama halfback 4. Inazungumzwa tu amecheza Yanga. Yanga nafasi gani? Midfield, mshambuliaji, alikuwa ni beki namba 4. Na alikuwa mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana. Nadhani kizazi chake ndio kama mpokea kina Athman Juma Chama Jogoo na Isiaka Hassan Chuku. Amecheza kina Rashid Idi Chama, Shaban Katwila, Ahmed Omari, ndio hiyo timu yake. Na alikuwa wana ofisi yao wakati anaanza sanaa, yeye na marehemu Rasuli Idinde. Rasuli Idinde naye alikuwa mwigizaji, lakini alikuwa kiongozi wa Young Africans mkubwa tu. Nakumbuka miaka ile mimi bado mvulana mdogo, wakawa wananiingiza sana kwenye sanaa, yeye marehemu na Rasuli Idinde. Pale ofisi yao ilikuwa shule ya msingi Lumumba, walikuwa na ofisi chini pale, wale wakongwe wenzangu watajua, ndio ilikuwa kama ndio sehemu kuu ya kumkuta marehemu Kambi na marehemu Rasuli Ndee. Aliniita siku moja akabwana, nataka uingize kwenye kuigiza. Nikamwambia sasa mimi mtu wa real siwezi kukaa mbele ya kamera wakanilazimisha we, ndio hivyo tena. Sikuwa nimejaliwa kucheza film, lakini nakumbuka marehemu miaka 2000 mwanzoni aliniingiza sana na alikuwa akinipenda sana, alinipenda sana, mara kwa mara akinipigia kutaka kuongea hili na ile, lakini kubwa ni mwana Yanga halisi, kwa kupenda sana Yanga, mechi za Yanga. Wakati nilipokuwa msemaji mara nyingi ananiambia bwana, nataka kwenda mpirani, basi namuelekeza wapi akachukue complimentary ya kwenda. Ni mwana Yanga kweli kweli, tena alikuwa akiumwa na Yanga yake, lakini sanaa imepata pigo, tuwape pole wote, lakini kubwa familia ndio ina deserve pole zaidi, kwa sababu msiba umewagusa wao zaidi kuliko sisi wote tuliokuwa hapa, mkewe, watoto, ndugu, jamaa, majirani na marafiki. Kwa hiyo sisi watu wa Kariakoo tumempoteza mwenzetu kwa sababu ni kaka yetu, ni mwenzetu, rafiki, lakini na ni kiongozi wetu, kwa maana mshauri wetu. Hakuna la kusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mheshimiwa Diwani wa Kariakoo, kama ulibahatika kuzitazama baadhi ya tamthilia alizoigiza na filamu alizocheza, wewe ulikuwa ukipenda ukimwona kwenye character ya namna gani?
Anapokuwa mtu mzima, ana familia, ana mke na watoto, changamoto zile za watoto katika familia. Kuna tamthilia moja au nadhani movie alicheza vizuri sana, aliigiza kama baba wa msichana mrembo, lakini alikuwa akifuatwa fuatwa sana na wanaume, lakini zile nasaha zake, utulivu wake katika kuongea, na hiyo ndio character nilikuwa nikiipenda sana akiwa kama baba kwenye familia. Mara nyingi alikuwa akipewa hizo characters na alikuwa anazitendea haki.
Unadhani wasanii ambao wapo kwenye kiwanda cha movie hapa nchini Tanzania kuna kitu cha kukichukua na kuishi nacho kwenye Bongo Movie ili kuweza kuendelea kupiga hatua? Kwa sababu yeye tulimuona mwanzo, tukamuona kati na tukamuona hapa ambapo wasanii chipukizi pia wanatokezea, na yeye anapia kwenye tamthilia mbalimbali na anapia kwenye movie mbalimbali.
Yako mengi, lakini kubwa ni kwanza uadilifu wake. Husikii kashfa kashfa, pamoja kwamba alikuwa mtu maarufu, tena yeye amepata maarufu sio kwenye sanaa, Hao wengi wapata umaarufu kutokana na kitu kimoja tu. Yeye kapata umaarufu kaanzia kwenye mpira, lakini ule umaarufu haukumvaa. Low key, anaishi maisha yake ya kawaida, anajitunza. Rika lake ni kubwa, miaka 70. Kwa hiyo miaka 70 sio miaka midogo. Lakini ukimwangalia labda na miaka 50, 60, kwa sababu amejitunza, na kwa sababu ni mtu wa mazoezi, alizingatia mazoezi. Lakini kama unavyojua kifo hakichagui aina ya maisha uliyoishi, ni vile ahadi ya Mungu ikiwa imeandikwa, basi wewe utakwenda tu. Wana mengi ya kujifunza, ucheshi, mtu muungwana, yani gentleman kubwa maarufu. Unajua siku hizi kidogo tu tayari makwapa yako juu, ajiona yeye na lakini yeye hapo pamoja mkubwa alionao kitu cha kujifunza sana.
Mheshimiwa Diwani, kwa jinsi nilivyokusikia sasa hivi mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanawazushia vifo watu na vitu kama hivyo, unakuta ameandika mtu amefariki, kumbe ni trending tu ambazo zinatengenezwa na watu wa hovyo hovyo mtandaoni. Upande wako taarifa ulipataje?
Nadhani nilikuwa niko katika nimekaa na Oscar na Shaibu kule Afrika Kusini, ndio nakutana na hiyo message. Kwa mimi naanza sana kwenye magrupu ya WhatsApp. Ile message nadhani alituma Kigosi kwenye group yetu, na nilikuwa sana wenzangu nao kwa wana taarifa. Niliamini kwa sababu ya aina ya watu ambao nimewaona wametuma. Kigosi ni ambaye hawezi kuandika vitu vya ovyo ovyo kama wanavyosema, lakini nikaingia kwenye page ya Manara TV nikaikuta hiyo taarifa na nikakuta na taarifa kwenye pages nyingine za Instagram. Nilistuka kama binadamu sababu yani.